Mambo vipi bana, siwajua ma celebrities, yani siku zote wanaachia mambo ambayo ni ya kustaajabisha, mambo ambayo makubwa zaidi, na pia wakati mwingine unapata kwamba una maswali ambayo wewe mwenyewe hauna majibu kabisa, na hata hauna mtu ambaye anaweza akakujibu kabisa. Na wakati huu msanii wa Injili nchini Kenya Ringtone Apoko ameweza kutoa maoni yake ama ameweza kuzungumza kuhusu lile jambo ambalo Eric Omondi amekuwa akilifanya ama amekuwa akiliendeleza for a long time, kuanzia wakati ambapo ametokea mitandaoni akasema kwamba anahitaji bibi. Kwa hiyo amekuwa mtu wa karibu sana na wanadada 9 ambao wanaishi nao pale, na katika wale wanadada anasema kwamba anatafuta mpenzi ama mtu ambaye atakaa naye katika maisha yake. Na kwa hiyo hichi kitu kimewavutia wengi. Kuna wale pia wamekuwa na maswali, na vile vile msanii Ringtone ameweza kuongea upande wake akasema kwamba Eric Omondi ni mkora na kitu ambacho anakifanya katika maisha ya wale dada ni kuwapotezea muda, kuwatumia vibaya, na kwa hiyo hakuna cha msingi ambacho kiko pale. Na ameweza kuahidi kwamba msichana ama mrembo ambaye ataweza kukubali kuondoka kwenye lile kundi la Eric Omondi la Wife Material atakuwa akimzawadi 100,000 akaanzishe biashara kule nje imsaidie katika maisha yake, ama afanye kitu chingine cha msingi kuliko akae pale katika lile kundi, sababu anapotezewa muda, anatumiwa vibaya. Na wapo wengi ambao wameweza kutoa maoni, lakini msanii Ringtone bana, ukifahamu ni msanii ambaye anasema siku zote yeye ni Christ Ambassador, na pia ni mtu ambaye aliweza kuteuliwa ama msanii wa Injili ambaye aliweza kuteuliwa kutoka kule mbinguni na malaika akaambiwa akafanye kazi ya Mwenyezi Mungu hapa nchini. So hayo ni maoni yake, na pia baadhi ya watu ambao wametoa maoni kuhusu lile tukio la Eric Omondi la Wife Material, ayupo YY Comedian, ana pia na jamaa mkubwa Churchill ama Daniel Dabuki, na pia kakake watoka nitoke ajulikana kama Fred Omondi ambaye ni kakake Eric Omondi aliweza kutoa maoni kuhusu hili jambo. Na kwa kweli sijui unaonaje kitu ambacho ama hatua ambayo Ringtone Apoko amechukua nzuri, kama vile anasema kwamba analainisha watu katika njia ambayo ni nzuri, ama unaona vipi? Maoni yako ni gani? Hebu niambie kwenye comment section, alafu nitakuwa nikirejea na mambo zaidi.